Bila shaka utakuwa unaelewa kwamba ndoa ni kitu muhimu sana hasa kwa mwanaume lakini pia kwa mwanamke. Tunaelewa kabisa watu wamekuwa wakioana, lakini pia sasa hivi wanasema ndoa zimekuwa chache sana. Wengi kama vile wamekuwa hawafikirii kufanya masuala haya, kuoana. Na pia hata kwa upande wa mastaa tumeona pia baadhi wakipeana pete za uchumba, lakini inachukua muda sana kufunga ndoa. Lulu tunaona kuna wakati kipindi kile alipewa pete ya uchumba, alivalishwa na mchumba wake Majizo, ikaenda muda mrefu sana, watu wakawa wanawasema vipi, mbona kama vile ndoa inachelewa, pete imekaa muda mrefu kwenye kidole, lakini ndoa bado haijafanyika. Lakini mwisho wa siku tunaona juzi hapa Mungu amesaidia, amejalia, wakati wao umefika, wakafunga ndoa, na mastaa wengi sana na mashabiki wengi wamewapongeza kwa Majizo na Lulu kufunga ndoa. Sasa kuna kingine kipi ambacho Tunda amekiibua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunaelewa kwamba Tunda yupo kwenye mahusiano na msanii Whozu, lakini sasa ameposti picha, alafu picha hii ameandika caption ambayo pengine imezua maswali mengi sana na vitu kama hivyo. Ameandika, yani nisipoolewa mwaka huu najiua. Unaona Ameandika kwamba mwaka huu asipoolewa Tunda anajiua. Hatujajua nini ambacho pengine hasa amefikiria baada ya kuandika ujumbe huu. Je, kuna ukweli ambao anamaanisha au tu ameandika kufanya masihara? Tunaelewa kuna wengine wanaweza kuposti kitu kupitia kurasa zao za Instagram, lakini wasimaanishe ambacho pengine wamekiandika, ikawa tu ni utani. Lakini pia kuna wengine wanaandika vitu ambavyo kiukweli ukiviangalia vina uhalisia na wanakuwa wanamaanisha. Kwa upande wa Tunda sijajua kama yeye amemaanisha kwamba mwaka huu asipoolewa kweli atajiua au ni vipi, au pengine kuna mpango ambao pengine yeye na mtu wake wamepanga pengine hadi kufikia Disemba mwaka huu itakuwa tayari wameshafunga ndoa. Sasa hatujajua kama ni kweli atajiua asipoolewa au ni vipi. Kwa hiyo mashabiki wengi kupitia kwenye comment hapa wanasema wanasubiria Disemba mwaka huu waone itakuwaje Tunda kwenye mahusiano yake, vipi ndoa itafanyika, na kama isipofanyika anaweza kweli kutimiza ahadi yake ambayo ameahidi. Na wanasema kwamba mitandao inatunza kumbukumbu wala haipotezi. Kwa hiyo naamini watu wengi sana kupitia ujumbe huu wa Tunda tayari wametunza kumbukumbu na wanasubiria kuona nini ambacho pengine kitatokea kama Tunda asipoolewa, na basi kama akiolewa itakuwa ni afadhali. Tumeokoa uhai wa mrembo huyu. Kwa hiyo mtu ambaye mchumba wa Tunda inabidi afanye kweli sasa, kwa sababu kama ameandika hivyo ni wazi kabisa Tunda anaitamani ndoa kwa udi na uvumba ili aweze kufunga ndoa. Basi amesema hivyo, asipoolewa mwaka huu anajiua. Tusubirie tuweze kuona kipi ambacho pengine kitatokea kwa upande wa Tunda, lakini pia nikuachie wewe uniambie katika hili ambalo pengine Tunda ameliandika hapa una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona maoni yako ni yapi katika hili, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.